Na muungano wa bodi za kudhibiti na kutoa leseni za vileo nchini umepinga pendekezo la sera ya NACADA ya mwaka 2025 ukisema inahujumu ugatuzi na kuondoa mamlaka ya kikatiba ya kaunti kwenye usimamizi wa uuzaji wa pombe. Wakizungumza mjini Diani, kaunti ya Kwale, wanachama wa muungano huo wamesema kaunti ndizo zinapaswa kusalia na jukumu la kutoa leseni, kusimamia na kutekeleza sheria za biashara ya vileo, wakisisitiza kuwaondolea majukumu hayo kutapunguza ushuru kwa serikali za kaunti. Hivyo wanataka mfumo wa ushirikiano ambapo NACADA itabaki kutoa mwelekeo wa sera huku kaunti zikibaki na jukumu la leseni na utekelezaji.
On implementation practicalities of the policy, the proposals such as zoning restriction, online sales bans and advertising controls require broader stakeholders engagement. Actually, the whole policy require broader stakeholders engagement, and I wish NACADA would have started from that point. So we really need to have a lot of stakeholders engagement that brings every player on board so that we agree on this.
So wanaendelea kunyanyasa devolution kukicha usiku na mchana, na sisi hatuwezi kukubali kama counties. Wacha hii mambo ya liquor board, sisi kazi yetu tuifanye na NACADA ifanye policy yao, lakini hizo policy zingine zikiwa mbovu hatuwezi kukubali hapa chini. Mimi hatuwezi kukubali hapa chini because na sisi ni wananchi.
What we need to say is that the county, through our liquor act of the county, we had said we're going to give 30% to rehabilitation centers. Can we see even 3% of this money coming down to local rehabilitation centers so that we can be able to help our young people who have been addicted to drugs and alcohol, maybe because of what we are taking through the what was called the revenue? Please let us make it a fund and not the revenue.
If we work in a more collaborative manner with NACADA at a national government level and at the county, I think we could achieve more. There are many issues in the policy that need to be interrogated.
Na idara